Baba, baba, baba.
Naam.
Pepo ile hoteli ya wazungu ile na tulikula pizza. Walituibia yale maji.
Watubia haya maji. Kwa nini?
Kwa sababu walituuzia shilingi 200.
Shilingi 200. Si ni sawa?
Ah, lakini alituuzia pesa nyingi.
Eh.
Alafu pale kwa Makembeyo ni shilingi 50.
Ah. Oh, pale kwa Mkembei umeenda kununua shilingi 50.
Eh.
Na kule kwa hoteli ya wazungu wakakuuzia shilingi 200.
Mm.
Ah, sasa ndo nishakuelewa. Kweli kabisa sasa. Acha nikwambie maisha sasa baba. Waona haya maji haya yale yale, wale wazungu hawakutuibia kabisa, wale wazungu hawakutuibia.
Ah. Haya. Haya.
Wewe ndo huelewi maisha. Haya ni maisha sasa.
Haya.
Waona katika maisha thamani ya kitu kinaenda na mahali kwenyewe kilipo. Haya maji wasema huku ni shilingi 50 kwa Makembei. Maji haya haya wasema tulinunua shilingi 200 kwa hoteli ya wazungu tukila pizza. Ni sawa hiyo, kwa sababu kule ni mahali kwengine na huku mahali kwengine. Hata wewe mwenyewe baba, maisha yako yako hivyo hivyo. Kuna wakati unakaa mahali unaona watu wanakudharau, watu unaona yani mahali huthaminiwi. Sasa kimaisha unafaa ukiona vile kimaisha utoke pale mahali uende mahali kwengine ambapo utakuwa ile thamani yako iko juu, lakini ukibaki pale pale utazidi kudharauliwa na kuwa chini. Ndio maana haya maji yanaweza kuwa huku sahii kwa Mama Kembeo shilingi 50 hayana thamani, kule kwa wazungu wasema shilingi 200, kwa ndege pengine shilingi 300, kwa meli pengine shilingi 500. Ukienda kwa baa mahali pana mivinyo kwa starehe uwezo hata 1,000. Maji haya haya bado haya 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 unaoyaona, kwa sababu thamani ya kitu ama thamani yako wewe, thamani ya kitu chochote kile kinaenda na yale mazingira kiliopo. Ukienda mazingira duni, thamani yako pia itakuwa duni. Kwa hivyo ukiwa mkubwa ni ujibidishe uwe uko katika mazingira ya watu wa hadhi za juu, yaani uwe unajiweka high class ili uthaminiwe, uonekane wewe ni mtu high class. Lakini ukijiweka mtu wa chini, sasa pia na watu watakuchukulia cheap cheap. Sasa bwana, wale wazungu hawakutuibia. Haya maji ni sawa sawa kabisa. Hiyo bei ya kule ni tofauti na mambo ya huku. Kama wasema huku ni shilingi 50, kule ni shilingi 200, walituibia. Hukuibiwa maji. Haya maji ni inategemea yale mazingira. Mazingira ya kule beach ni tofauti na mazingira ya huku vibandani. Ndio maana hata dafu, lile dafu utalinunua juu kule shilingi 20, ukienda kule chini baharini utauziwa lile lile dafu lile lile shilingi 50. Ndio hivyo sasa, maisha nayo ni hivyo hivyo. Mwanadamu ukiona mahali thamani yako watu hawaioni, jaribu kuondoka uende mahali kwengine ambako utaenda onekana thamani yako. So pale ulipo kila siku thamani yako itashuka obvious. Sasa ukiona ng'oo hapa mambo sivyo sivyo, jaribu kwenda mahali kwengine ubadilishe mazingira, utaona pia na wewe pia kule unathaminiwa zaidi, sawa. Kwa hivyo usiseme uliibiwa, ni sawa kabisa. Hiyo bei ya kule ni tofauti na ya huku. Thamani ya maji inatofautiana na mahali yalipo yanapouzwa. Kwa Mama Kembeo shilingi 50, kule kwa wazungu shilingi 200, ukienda kwa ndege ni shilingi 300, ukienda kwa meli shilingi 500, ukienda kwa mivinyo ni shilingi 1,000 ama hata 2,000. Yaani maji ni yale yale, lakini thamani yake inabadilishwa na mazingira yalipo. Sasa pia sisi nasi ni hivyo hivyo katika maisha yetu. Maisha yako wewe, thamani yako inategemea na mazingira ambayo utakuwa. Mimi nikitaka kuwa na thamani ya juu, lazima niende mahali ambapo pia napo pana thamani ile, hadhi ile ile. Nikienda nikivua samaki mtoni nitauza shilingi 20 20, nikivua samaki wa baharini nitauza shilingi 50 50, lakini samaki ni wale wale. Yaani elewa tu katika maisha mazingira yanatambulisha thamani ya kitu ama thamani ya mtu. Yale mazingira unayoishi yanaweza kukutambulisha watu wajue wewe thamani yako ikoje, sawa.
Sasa ndo nishakuelimisha maisha baba, sawa? Usiseme uliibiwa, hawakukuibia kabisa, wako sawa wale watu wa hoteli. Na mama Kembeo pia naye yuko sawa, kuna mwingine pia naye yuko sawa. Ni mazingira yanabadilisha thamani ya kitu, sawa? Nenda sasa ulale, kalale, kesho ni madrasa.